Mwenyewe. Wacha Mungu akurekebishe wewe, ijapokuwa uko kiasi gani, auelewi mambo gani, wewe ni mtu hujui, lakini kwa Mungu bado kuna matumaini mpendwa. Bwana sisi kanisa, haleluya.
Amen.
Natamani kila mmoja asikize hii, na hata next week tutasoma Biblia hii tutasoma. Haleluya. Fungua moyo wako ili Mungu azungumze na moyo kila mmoja wetu. Hata mimi ninapozungumza sasa hivi, si mimi naongea, ni Mungu pia ananiongelesha ili nijiongeleshe. Amen. Mimi sihubiri. Kwa nini nije nihubirie nyinyi hapa? Mimi nazungumza neno la Mungu ambalo linatutibu sisi sote. Elisha anasema panapo saa kama saa hii kutakuwa na matumaini, kutakuwa na chakula. Amen. Hiyo hali yako imekuwa ngumu kama yangu. Mungu anasema wakati huu huu tunaposikiliza Mungu na hiyo hali itabadilika kuwa nzuri. Hata huyo wa nje anaweza na huyo anakaa aje, hata tamani kuishi maisha naishi, kwa sababu si wewe umebadilisha maisha yako, ni Mungu ndiye amebadilisha. Can somebody say amen?
Amen.
Kanisa, Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nasema hivi, hata huyu mtu ako nje jirani yako anasema na huyu mtu anaishi namna gani? Huyu mtu anakaa vipi? Mbona haeleweki? Lakini nawaambia leo, yeyote yule anasikiliza neno la Mungu na kuniamini kama vile Elisha amesema, panapo saa kama saa hii maisha yatabadilika. Tumekuwa na njaa, tumekuwa na ukiwa, lakini Mungu amesema nisikieni, maisha yenu yatabadilika. Hata kanisani hapa tunapoendelea kusikiliza Mungu, kuna siku tutakuwa na shida. Hatuwezi ishi maisha ya shida kila wakati. Hatuwezi ishi maisha ya uongo kila wakati. Kuna siku Mungu amepanga siku yake itakuwa sawa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Ambaye soma tena kidogo nasoma hili hapo pili. Mstari wa pili.
Mstari wa pili unasema, basi yule akida ambaye mfalme alikuwa akitegemea mkono wake akamjibu yule mtu wa Mungu akasema, tazama, kama Bwana angefanya madirisha mbinguni, je, jambo hili lingewezekana? Akamwambia, angalia, wewe utaliona kwa macho yako, lakini hutakula.
Bwana asifiwe kanisa.
Amina.
Hii mambo Mungu anaongea na wale ambao katika kanisa. Mungu amepeana neno kupitia kwa mtumishi wake ambaye amesababisha mbili hiyo ili apatie mwongozo. Maana Mungu ndiye anajua akiongoza kivipi utafanikiwa. Bwana sana. Lakini kuna mtu amewacha kuongozwa na Mungu, anajiongoza mwenyewe kama akida. Anadharau neno la Mungu. Yeye anapuuza Mungu anaongea nini? Hawa watu ni wajinga waelewi. Wapendwa, kwa Mungu hakuna mjanja. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa Mungu hakuna ujanja. Ingekuwa wewe ni mjanja ungejiua mwenyewe. Hii dakika moja ukipumua, unajua ni pesa ngapi? Lakini Mungu alipisha. Mungu anaongea na Elisha. Mungu anaongea na mchungaji. Ili mchungaji akupate mwelekeo umekataa. Wewe unajiongoza mwenyewe. Wewe unaona kama mchungaji haelewi, unaelewa. Bwana sasa. Yaani wewe una akili ya sasa wewe umesema mimi nahubiria maisha yatabadilika, japo kwa yangu itabadilika, kile mimi naona itabadilika. Unajua mtu anadharau kwanza, mtu anadharau mtu kwa mbele yake kwanza, anaona kwamba huyu mtu haelewi, yeye anaelewa. Bwana sasa. Yaani wewe unadharau kwanza, unaona kwamba pengine mimi sina kitu, wewe kuna kitu. Sasa wewe utadharau. Wewe umesoma kuliko. Sasa wewe unasema mtu maana ili lile mtu ananiambia ni mtu ambaye mtu kwanza utaniambia nini? Mtu akwenda shule. Ama atakwambia ni mtu hatajielewi, hata tabeka ni mbaya ataniambia nini, nitarekebisha aje. Bwana asifiwe sana. Lakini Mungu anasema sikieni, sikieni neno la Bwana lilihubiriwa hapa. Na kupeleka kusikiliza sio kwa nini? Sasa Mungu anaongea na wewe, wewe unapuuza Mungu. Sasa Mungu anamwambia mtu, wewe utaona tukikula hii tukisherehekea na wewe utakula. Yaani maana utakufa. Haleluya kanisa.
Amina.
Nataka msikie vizuri wewe. Sio nikae chini hapa tu msikie. Unajua kifo cha watu kanisani, kifo cha wale watu wa kanisani. Yaani wale watu wanakufa kanisani si wawaziki. Amen. Hao watu wanakufa kiroho.
Hivi. Bwana sasa. Kwa sababu hana hisia ya Mungu ndani yake. Hana chemchemi za Mungu ndani ya moyo wake. Alikufa ni wafu na ako kabisa. Ni mtu chama hata kama fanya hivi, pale mnasumbua ni kama wao wanakufanyia wewe. Na anasema kwa ajili ya maisha yako. Bwana sasa. Chakula kwa inakuja Samaria, hailikuwa kuja Elisha kule. Ilikuwa inakuja mpaka hata kila huyu pia afanikiwe. Bwana sasa.
Amen.
Hata kwa wafalme walifanikiwa. Kwa nini? Walisikiliza Mungu, walisikiliza yule mtu alitumwa na Mungu, walisikiliza. Labda alikuwa dhaifu fulani, alikuwa na pungufu fulani, lakini as long as Mungu amemtuma kwa maisha yako, inafaa msikilize. Maana Mungu amemtuma, maisha yabadilike.
Amina.
Mnaona Yesu Kristo aliletwa duniani. Yesu kuja, alikuja. Yesu hakuja ati mambo mengi, alikuja kwamba sisi maisha yetu yabadilike, tuwe watakatifu. Bwana sasa.
Amen.
Mpaka akapigwa vita, lakini alitimiza ahadi yake. So unapokuja kanisani hapa, haukuji hapa in vain. Unakuja ili msaada wako itokane hapa, itoke hapa kanisani. Unakuja hapa kanisani ili uchange. Bwana sasa. Tuna wandugu wanakuja kanisani kama moyo wao umesafishwa kwa Mungu sana, wanabadilika. Mtu wa kitambo huwezi kuwa wa kitambo. Mtu wa juzi huwezi kuwa wa juzi. Inaweza moyo wake umezama ndani kabisa. Hakuna kitu hajakuja kutafuta David, amekuja kutafuta Bwana. Mungu anasema juu ya maisha yangu. Je, nikifaulu, nimefaulu mimi ama ni wewe umefaulu? Je, nikifaulu, ni pastor amefaulu ama ni mimi? So lazima ujijue ni vipi. Wewe unakuja kanisani, unafuata mtu ama unafuata Mungu? Kanisa Bwana sasa.
Amina.
Kama hii kuingia unafaa kutoka kwenda nyumbani. Ufai kwa kanisani. Ukija church inafaa uone Jehova. Uone Mungu anayebadilisha. Uone Mungu anayebadilisha njaa ikawa chakula. Uone Mungu anayepigania watu. Haleluya.
Amina.
Mungu mwenye vita, anayefight kwa ajili ya wengine. Mnaona hii lesson last week ambayo tunaipitia leo. Wakoma walipokuwa wanasonga, walihisi kwamba kuna mtu wako ndani, kuna wanajeshi wako ndani kwa kambi ya jeshi. Kuna wanajeshi wako pale. Lakini hii ilikuwa ni hali yao tu, ilikuwa ni macho yao tu, ilikuwa ni hisia zao tu. Kuna mambo tunaona hayawezekani kwa sababu hatujaamini Mungu, lakini yanawezekana. Bwana sasa, walipochukua hatua ya imani, kama vile mimi na wewe tukichukua hatua ya imani, yale mambo tunaona kwamba hayawezi hata ni kitu gani hizi, yatawezekana. Kwa sababu walipokuwa wanaendelea, walienda kwa hema nyingine, wakapata chakula, wakapata maji, wakapata mavazi. Na hiyo ndio tu. Hakuna chakula, hakuna mtu ana mavazi hapa. Hakuna mtu ana chakula hapa. Tunapambana maisha. Bwana asifiwe kabisa.
Amina.
Tunapambana maisha mengine. Lakini tukiamini Mungu kama wale wakoma wale ambao walikuwa dhaifu, hawawezi. Mungu anatupigania. Bwana sasa. Mungu analeta watu wanatupigania. Mungu analeta watu wanatupa chakula. Maana tuamini Mungu. Tunadaiwa, tuna mali ngumu. Mungu atamaa mtu atabadilika, itaondoka. Kanisa Bwana sasa.
Amina.
Kwa nini tuendelee na mimi? Tuendelee nalo. Tusonge mbele. Wale wakoma walisema, wakasema hivi, sisi hata tuna nguvu, hatuwezi enda. Wamekufa. Lakini walisema kama Mungu amesema, wacha tuende. Bwana asifiwe. Wapendwa, Mungu akisema jambo kwa maisha yako, songa mbele. Mungu akikuleta CWC hapa ili wewe ukuwe mwabuduo hapa, ukuwe worship hapa, ukuwe mshirika hapa, ingia hapa na maombi wote uone Mungu. Usije ukaangalia watu wako hapa, wao wanafanya nini, wanafanya nini, wanafanya anakaa hapa, hajabarikiwa. Hapana, hatujui umekaa na moyo gani. Bwana sasa, wewe ingiza moyo wako ndani. Wewe leo kesho utakuwa bishop hapa, utakuwa reverend hapa, hatujui. Inategemea moyo wako umeingizaje. Wewe leo ndio utakuja hapa siku ya leo, siku chochote, na Mungu akakuinua kazini kwa sababu ya kanisa. Kuna imani hapo?
Amina.
Yaani wewe uko pale kazini kwako kwa sababu kupanda na wewe unasema bure kwa kazi yako. Wewe kazi yako ni mkono, sasa bado na mshahara.
Amen.
Lakini kupitia kwa kazi unasikia tu promotion imetokea ghafla tu bibu, unakuwa wewe kwanza leo Gabriel utakuwa kwa hii cheo mshahara ni.
Amen.
Sasa una watu hapa. Wewe ndio unakuwa mkubwa au ndugu hauna kazi, umepeleka kazi kupitia kwa wewe. Maana Mungu amekupigania.
Amen hapo.
Amina.
Mbona usifikirie hivi? Wewe kuona moyo wako kama akili haiwezi kusaidia. Amen. Kuwa na moyo kama akili, moyo mgumu na dharau, iwezi kusaidia moyo upuzi, iwezi kusaidia. Moyo kusaidia ni kusikiliza na kufuata. Amen. Hapo naongea baya. Kama nimeandika maneno. Nataka niwarekebishe. Na mimi nirekebishe pia. Basi leo. Kwamba tunaposikiliza na Mungu, tuseme hii ni ya wale, hii si yangu. Mimi leo najisikia nafaa kwenda kanisani. Leo sijisikii, mimi siendi. Hiyo si moyo Mungu, moyo wako, ni moyo shetani. Wacha leo kwa manyesha, wacha nikae ni enjoy. Unajua uko na shida unajua hii. Wewe uko mashamba kabisa unajua kama yangu. Unajua hii. Inafaa usonge mbele. Kwa Mungu. Ona moyo wangu kupitia kwa hii. Nachukua tu imani. Mvua inanyesha, matope kuna nini? I'm going. Hello, amen niko.
Amina.
Wapendwa, tukisonga mbele kwa hatua ya imani kupitia kwa neno. Ijapokuwa sisi wageni, tutakuwa wenyeji. Amen.
Amen.
Watauliza, huyu mwazawadi ilikuwaje? Ilikuwaje kufika hapa? Ilikuwaje? Maana ni wewe mtu watu wanakudharau. Watu wanakuongelea vibaya. Hata kanisa naenda, hata nasadika nini? Nilikwambia kanisa kwetu, kuna mtu na kanisa. Kanisa ni ya Mungu, nashangaa hata kanisa yangu. Kanisa ni ya Mungu. Bwana sasa. Sisi ni washirika wa Mungu. Hata ukienda wapi, wapi, inategemea na imani gani unayopokea. Ni imani ya Kristo ama imani ya vitu vingine vinavyokuwa kuoroga maisha yako. Bwana asifiwe.
Amen.
We have to change. Lazima mtazamo wetu ubadilike kupitia kwa neno. Lazima njia zetu ibadilike kupita kwa Mungu. Hatuwezi kubadilika tu. Huyu Mungu ni Mungu ambaye hawezi badilika. Ni Mungu akiwa ndani ya moyo wako na maisha yako itabadilika. Isome Biblia mara msomaji anasema enda hapo.
Mfalme wa saba, Mfalme wa pili mstari wa 7 mstari wa 3.
Yes. Yes sir.
Basi walikuwapo watu wanne wenye ukoma penye lango la mji, wakasemezana, mbona tunakaa hapa hata tufe?
Yes. Bwana asifiwe sana. Kulikuwa na watu wanne wenye ukoma. Mama Zawadi, Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mama Zawadi, mama. Thank you. Mimi najua hivi. Kulikuwa na watu wakoma wanne. Nataka msikie wapendwa watakatifu, watu wa kanisa. Nataka wapendwa, mkisikia neno la Mungu kwetu wahubiri hapa. Tafuta wenzako na ndugu zako mkuje ndani kanisani. Mkuwe na hapa. Na vijana wale wako hapa. Mimi pia nilikuwa kijana. Nilizama tu kwa Mungu, Mungu akanisaidia. Vijana, shetani tunatumia vibaya. Muingie kwa Yesu na moyo wenu wote. Muimbe, msifu, mfanye nini? Mfanye hashari, mfanye kanisa. Nafaa ujue kanisa linafaa kuwa namna gani, tukae namna gani. Hiyo ni matendo ya Mungu, ni kazi ya Mungu. Kupitia kwa hiyo Mungu hata kudharau. Siku moja nitafanya nitapata testimony. Nilifika mahali nilifika. The next week nikipata kibali. Kuna mambo unaweza fanya leo kwako usihesabiki kitu, lakini kesho ikahesabiki kitu. Bwana sasa.
Amina.
Unasikia hiyo? Unaweza unakuja hapa hatuna pastor wetu tunakaa, yani si kama kanisa letu tunataka kwenda. Ile kanisa unaona kwamba kanisa ni nzuri sana. Inafaa niende ile kanisa. Inafaa nifanye ile kanisa. You are the one to change this church. Instead of running away, wewe unafaa kuja hapa na kumake sure kanisa inakuwa venye inakuwa venye unataka iwe. Hallelujah.
Amen.
Drawing back and staying there will not help us, will not help you. Inafaa wewe mahali umerudi nyuma ukakaa hapo, usifikirie hapana. Mimi ni mshirika wa tatu. Je, nikiwa hapa nitakuwa ngapi? Na mimi nataka kanisa kuwa na mshirika. Haleluya. Lazima jipige kifua hapana. Kanisa ni yetu, mimi naenda tafuta ndugu na dada, tusome kanisani. Kanisa Mungu iendelee. Haijalishi yangu imekaa kombo au imekaa straight. Inaangalia tu imani yako ilikuwa kombo au straight. Imani yako inakuwa straight kupitia kwa kusikiliza kila wakati. Bwana Yesu sana. Unajua kwa nini tuko ujasiri siku hizi? Tumefungua online service ambayo tunahubiriwa kila siku saa 3. So ukiwa hapo unaweza kuwa mtakatifu. Na we are planning these services. Tutakuwa na shirika watakatifu wa pale kwa ile online service. Wataanza kuhubiri. Wataanza kuhubiri. Sasa hapo madhabahuni tutakuwa basi pekee. Mnaanza kuhubiri na mtahubiri maneno yenu kutoka na Mungu. Bwana Yesu. So please let us prepare ourselves. Maana ni kazi ya Mungu.
Mungu anatafuta njia ya kubadilisha sisi ili tukue bora. Amen. Tutoke kwa vicheko, kwa madeni, kwa hali ngumu, yaani hali ya wasiwasi. Yaani wewe unaishi na wasiwasi, haujui itakuwaje. Mungu anataka kututoa kwa hali ya wasiwasi. Bwana sasa. Ndiposa Mungu ameandaa wakoma wanne. Wakoma wanne wanaenda kwa wafalme. Waambie kwa sababu wafalme nyinyi wajinga mwelewi. Sisi Mungu ametutumia kuonyesha kwamba kuna uzuri ndani ya Mungu. Kuna mtu anasikia? Wewe kwa hali yako unaona si sawa. Mungu anakutumia ili wale watu walio sawa na wana Mungu wawe na Mungu. Bwana sasa. Mungu ni Mungu, sio wanadamu. Yeye alisema anasema, alisema atafanya. Alisema akija ataishi na akaishi. Wewe wakati umeshinda na kusikiliza unabaki kunung'unika. Maana wewe unakuja wewe usikilizi, unanung'unika. Wanakuja wakapita mbele yako. Mimi nakuwa kwa kubisho hapa, nakuwa kwa mchungaji, nakuwa kwa kitu fulani. Wewe you anakuta hivi. Bwana sasa. Focus kwa Mungu. Excellent. Focus kwa Mungu. Huyu pastor sasa anapanga kwa hawa leo. Sio hawa nani kwa sio kusema hivi. Akiwa kazini kwa pastor, pastor kwa hapa, maaskofu ni wako hapa. Hawa anasema tutafuta apostle. Hivi karibu tutakuwa na apostle hapa. Maapostle wako ndani. Bwana sasa. Maapostle wako ndani. Maana anataka kuchaguliwa kuwe kiongozi wa hii area. Sasa wewe atazidi kwa pastor, atakuwa leo hapa, kesho kwingine. Bwana sasa. So lazima tujiangalie. Wewe unafanya maisha yako ni maisha starehe kwa nyumba yako na pesa zako, ama ni maisha ambayo unajitolea kwa Mungu. Na kwa Mungu akiwa ameamini, akiwa kwa imani, ako tayari kwa kupoteza chochote. Ako tayari hata kwa pesa yake asiwe nayo. Sio Mungu. Tutarudi pale pale. Soma Warumi Romans 12:12. Hapo usitoke. Kanisa Bwana sasa. Ama na wafundisha vibaya. Unataka mkazo kwa maisha ndio. Ah, twende nasema nini?
Warumi 12 12 inasema ya kwamba kwa tumaini mkifurahi katika dhiki, mkisubiri katika kusali, mkidumu kwa mahitaji ya watakatifu, mkifuata ukarimu katika kukaribisha wageni, mkijitahidi.
12. Yes. Yeah. Yeah. Yeah.
Wabarikini wanaowaudhi, wabarikini wala msiwalaani, furahini pamoja nao wafurahio, lieni pamoja nao waliao. Mpatane nia zenu ninyi kwa ninyi.
Bwana sasa.
Amen.
Warumi 12:12. Inasema hivi, ndio? Kwa tumaini mkifurahia katika dhiki, mkisubiri katika kusali, mkidumu. Bwana sasa. Kwa mahitaji ya watakatifu mkifuata ukarimu katika kukaribisha wageni mkijitahidi.
Amen.
Bwana sasa.
Amen.
Mnasikia neno la Mungu? Tumaini. Lazima tuwe na hope. Hata wale wanaowarudi nyinyi mubariki. Unajua kuna mali watu wanabebana maneno ni kanisa. Na mtu anaingia kwa kanisa kwamba nisaidie. Anabebana mtu mizigo. Ameinuka, yaani wakati huyu mtu anapaka aende kabisa sijui kanisa. Yeye amejaza Mungu, anajaza watu. Hatuwezi kuja kanisa tujaze watu kwa mwili. Tunakuja kanisa tujaze Roho Mtakatifu ndani ya mwili wetu. Kuna neno hapo makuna.
Amen.
Au mtaka kufundishwa vipi?
Amina.
Huwezi kuja kanisani ujaze watu. Kanisa kwa kuja siku hizi Mungu ujae Mungu. Wewe ukienda ukijaa Mungu, utaongea Mungu.
Amen.
Ukijaa watu utaongea watu. Maana Biblia inasema Mungu toka kuongea iliyo kutoka ndani ya moyo. Moyo kama neno. Lakini ukijaa watu, wewe utakuwa leo kuongea watu, wewe unakaaje, anaambia vipi, unatembea, wewe Mungu anarekebisha. Kanisa ni wewe.
Amen.
Lazima mjue Mungu anahitaji nini. Si kila ambacho Mungu anafikiria. Si kila kitu Mungu anafikiria. Mungu ana mambo yake, anafikiri vitu vyake. Lakini nasema mawazo gani?
Na naamini kila siku Mungu atanipatia ufunuo mbalimbali kupitia kwenye kusikiza neno. Nisomee Yeremia 29:11. Bwana sasa. Lazima tuwe na matumaini. Wapendwa, tumekosa kuwa na matumaini kanisani. That's why we are punished. That's why tunahangaika. That's why tunapotea. Tunaingia Misri. Hatutaki kusema kuwa wazi. Haleluya. Yaani kuwa wazi namna hii. Mimi ndio mimi. Yaani kwa kuna wanja. Sasa mimi ndio mimi. Mnataka kujificha, mnakuna ngozi yenu. So can you read?
Yeremia 29:11 nasema, maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini zenu za mwisho.
Yes. Ndio. Ndio. Yeah. Yes. Bwana sasa. Mungu anasema najua mawazo na wazia. Mama, si kweli? Mawazo mazuri safi. Hallelujah.
Amina.
Praise the Lord Church.
Amina.
Najua mimi na Mungu amekuwa kwa mwezi mena na mena inasumbua. Hallelujah. Hallelujah. Imani matatizo. Mawazo ninayowazia si mabaya. Huyo Mungu ndiye anaongea kuhusu mawazo yanayowazia. Wewe mbona unawazia wenzako mabaya? Uko hapo nje, uko ndani, wazo mabaya. Sasa kwa nini mbaya? Na ujue hata huko wazo mbaya, ni Mungu anacho mzuri. Sasa Mungu na wewe nani mkubwa? Hapo ni wazo mabaya. Mungu nani mkubwa? Mungu anasema wazo mazuri. Wanasema hiyo kanisa haitaendelea, huyo ndugu kuna anaenda, huyo ndio ameisha. Ameisha, wewe ndio maliza, wewe ni Mungu maisha yake. Ati mama aenda kwa anaenda. Ataenda kwa jina la Yesu. Mungu ndiye muinua aende, si wewe. Kuna neno hapo?
Amina.
Nataka leo ujue kuna ya Mungu na kuna yenu. Kwanza ni mwaka baya. Kuna Mungu ya Mungu na kuna yetu. Wewe ukikaa hapo unasema tunaona utaendelea. Itaenda. Amen. Haleluya. Umekaa hapo unasema hata mimi nataka kuwa itaenda. Kwani wewe unasema kuliko kuumba dunia? Hapo hiyo kanisa haitasonga mbele, itakaa hapo hapo watu wanakimbia. Na wewe unakimbiza watu. Kwani wewe umetupa nini hapo na unakimbia? Kanisa kwa Yesu sana.
Amina.
Kwa nini watu wa kwa watakatifu wenzako? Kwa nini wewe uko na mambo kwa watu? Na Mungu anakuwa na mawazo mazuri kwako? Ah, kama kwa nini hivyo? Bwana sasa.
Amina.
Ndio Mungu anasema mawazo yako ni chafu, si kama yako. Njia zako ni mbaya kama si njia zangu. Maana njia ya wanadamu ni mbaya tena siku zote. Wapendwa, tunaongea kwa tumaini, hope kwa Mungu. Hata kama kwa hatujafikia, lakini tunatarajia. Si ndivyo hivyo? Tunatarajia kwamba kama kweli faulu vizuri itafanyika. Bwana asifiwe. Amen. Leo najua kama za kusumbua wewe. Hata kama na watu kweli. Leo na watu kujiguza na watu kweli. So kuna venye Mungu, kuna venye watu wanakuona sahihi ukiwa na Yesu uwezo wako. Lakini kuna venye Mungu anakuona ukiwa mbele. Bwana sana. Unajidharau, ah, mimi hata sielewi, mimi hata sijui, nitakuwa kama wao kweli. Kuna venye Mungu anakuona. Kuna venye Mungu anakupanga kwa kiwango yako. Amen. Lakini kumbe hivi, lakini kuna venye Mungu anakuona. Haleluya. Wewe uko dhaifu, kuna venye Mungu anakuona. Nimesema hivi, si lazima tuhubiri kwa kanisa. Tuishi hapa kanisani, tukue wote wachungaji kwa baba. Kama wewe ndogo sana. Haleluya. Si wote tulikuwa askofu hapa. Si wote tulikuwa reverend. No. Kuna ndugu kupitia kwa kusikiliza. Through the word of God. Mungu atapata vyeo kazini kwao. Amen. Kwa sababu Mungu anataka ni njia gani kanisa lake litaenda mbele. Msikie hiyo. Hiyo mnasikia? Mnasikia hiyo?
Amina.
Mungu anatafuta mbinu gani kanisa lisonge juu. So atainua ndugu na wadada hapa kwa kazi zile wanazozifanya. Unafika asubuhi unaambiwa David wacha kazi, hapo akichukua nafasi David. Hapo kuna mema.
Amina.
Haleluya.
Amen.
So wewe ukiwa hapa nisiwache kazi, labda sasa nimekuja kwa askofu ama nimeenda juu zaidi. Ili wewe nafanya kuna mageuzi ya kuzoea kusema nini naongea. Ili wewe hao wanasema ndugu wana kazi wana kabisa. Ili Mnajisumbua. Ukitaka kuwa kazi mnakimbia hata uonekane. Sio mnakula miradi pesa zetu. Haleluya, pokea Bwana makofi tafadhali. Haleluya. Haleluya. Wandugu kwa kazi na kazi na kupata kazi. Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ukiona mtu ana furaha hapa kanisani ni mchawi. Yaani mimi niko shida kama na furaha. Oh, hauna. Haiendi hivyo. Wapendwa wa ndugu, mnapanga mipango kwa mkuwe na maisha nzuri. Haleluya. Ikiwa ndugu kanisani, mimi namkuzu Mungu. Amesema mipango anayopangia. Na akipanga sisi tunapanga sote Mungu. Sisi tunahubiri Mungu hapa. So ukiwa ndugu kanisani na hapa inakupa kazi. Inafaa hapana. Na ile kazi inatetemeka. Ile kazi imenisaidia. Ile kazi ni nzuri. Wale kama si ile hapa, kama si ile kanisa niliingia. Singekuwa. So kwa kazi kipiga kutetemeka. Haleluya. Lakini ndio anatoa kazi hapa. Kama nani? Chwa. Sasa naona hai akaruka juu. Nashangaa. Haleluya.
Amen.
Amesahau ni nani amemfanyia kazi. Na sisi pia Mungu atubariki. Baada ya Mungu kutubariki, tunasahau baraka za Mungu. Tunaanza kupita kwa bibi zetu, mabwana zetu, marafiki zetu na enjoy. Na hata ukicollapse kidogo, unakimbia mchungaji fukuza au basa. Kwenda kabisa. Wakufile mbali. Wao wanataka Mungu. Unang'ang'ana na watu kwa watu join kanisani tufanye huduma, 1 3 nini nini. Hakubizi for nothing. Hata saa hii wote naambia wale wana simu mtandao wataka wote ndio waone leo. Bwana tano sio wewe ndio simu yako. Watu unakiwa nyumbani sikuona kupiga kabisa siku ile kanisani hapo. Wale watu wote na simu za mtandao mbaki hapa baada ya ibada. Wewe uende kwenda kiburi. Mtu yote yule kiburi kwa mtandao na baki hapa. Nataka kujua simu unafanya kazi gani. Hauko ibada ndio unatusumbua wewe. Ibada ile usiku huku au kwa kiroho. Unajua Edison ananisumbua sana, si kama alikuja kaza kama hajakuja mimi simuelewi ndio. Si kama alikuja hapa kama mimi sijakuja, akawa amejificha hapa, akaja kudanganya ni mgeni, sijui. Yaani mambo anafanya ni tuna kitu. Kile nikae tu ndio kwanza ndio kuna ibada. Yaani ni sasa imetulia. Bwana sasa. Wewe ndio unafanya nini? Leo kuja hapa kanisa ya baraka. Hii kanisa ya baraka, hii kanisa ya Yesu. Toa roho ya kiburi ndani ya mwili wako. Ndani ya roho moyo ya kiburi, moyo wa madharau toa. Haleluya. Toa moyo wa madharau ndani ya mjani yenu. Hili kanisa ipanuke. Kanisa si kama watu na kiburi na madharau na tukasonga mbele. Haiwezekani. Hata Mungu atakutoa kwa kanisa ukimbia upende kabisa. Ama ukue hapa na umekufa. Na unabaki hivyo. Unaweza kuwa pale madharau yako na kiburi ukazuia watu wasikuje kanisani. Maana wewe unabeba kupeleka pale kupeleka huko. Hii mambo naongea pasta hawezi ongea. Mimi na nataka niongee leo. Wewe ndio unachoka kabisa. Kanisa iendelee. Kitu kama sio kupeana pale. Hiyo ni mawazo mema na wasema zangu hiyo. Yaani wao watu waende wapi hapa? Watu wanataka kufika kwa kanisa waone Mungu, wasikilize Mungu, wabebe Mungu. Abebe bila siku nini? Sio kuja kubebe maneno yako, wabebe wewe, waone wewe. Tunataka kuona wewe. Hauna mbingu, mahali pa kutupeleka. Kanisa haleluya. Inafaa ukiwa kanisani uwe chini ya mipangilio ya kanisa kama wewe mshirika hapa. Ah, maana hapo ndipo kuna matumaini yako. Haleluya.
Amen.
Praise God.
Amen.
Acha kiburi eh. Itawasaidia bro. Mwache roho jaluo wewe. Mzae huyu kijana ndugu yangu najua si watu wanajisifu sana sisi. Tukisema tu watu wanaonaga kwa sisi hivi tuanze kuambia mtati mwelewi. Unaelewa tunaona. Nasema Mungu tunaongea kwa Mungu tunaondoa hiyo. Nataka tukue na moyo kwa Mungu kwa chini, naweza kufanya mwingine awe juu tukasonga pamoja. Amen. Tunataka hii kanisa panuke. Saa hii tunataka mapasta watano hapa kanisani. Kiwa wamama na pamoja na wazee wanatoka wapi? Haleluya. Eh? Ngojeni kwa macho. Mtakuwa upasta mnaona mama mmoja kwa kanisa, kama watatu. Hayuko. In fact, upasta na watu mbele zangu, hafai kuwa hapo. Ana majukumu niliona ana mingi, anafaa yeye Changamwe, haina siku hapa. Haendi. Haleluya. Nani anataka kusawa? Ah, ni kweli. Haleluya kabisa. Ah, leo nimeona deeply. Naenda sana. Wewe mpaka tunaona kama maji kwa kisima. Rudi kanisani.
Na Paulo anataka mtu akaa hapa. Nataka mtu anakaa hapa. Wewe huko. Na wewe pastor David. Tafuta atakukaza kabisa. Hata hiyo busy hata kusaidia. Unajua sasa mimi naongelea nini unajua? Unajua unafikiri kuongelea mtu hapa naongelea vipi? Siongelei mtu yote mimi. Naongea na mambo kama sema siku leo. Kama una akili nzuri timamu na unasikiliza ile neno la Mungu siku hii madhabahu, uitumie vizuri kusaidia. Mungu anataka kanisa ambayo ni matunzo. Iwe ni kanisa inaweza peleka watu mbinguni. Na iwe kanisa inaweza kufanya ndugu na wadada wa smart. Kweli si kweli? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ah, hiyo si amen. Mimi nilipoingia hapa, nilisimama hapa. Hapa nimeniona? Hapa nimeniona nikisema hapa. Simama hapa. Alafu juzi nilikuwa kazini. Yesu amsamehe. Nikiwa nimechanganyikiwa. Ni kama niko reverse na niko forward. Hiyo ungesikia hiyo. Yaani kama niko left niko right, sijui niko pale. Haleluya! Ningesikia habari za watu duniani, ningerudi kwa maisha yangu ile ufiti. Ile ni kizungu sanifu. Ile ufiti ningerudi kwa maisha. Kama hujui ufiti kuja ni nitakutafsiria. Ningerudi kwa maisha. Lakini sababu ilikuja na mtu wa Mungu akaniambia, David, nitakuona, nitakushikia mkono. Nilikuwa na pesa nini? Nilikuwa na pesa nini? Nilishika mkono. Hakuna. Haleluya. Juzi yule ananiambia kuna afadhali. Hapo ananiambia hata siku naambiwa lakini pasta hapa na washirika wanauliza tunaweza kuwa pasta. Niliuliza watu umeona nini? Ah, niliuliza hao kuna kitu umeona? Mapasta kwa wengi hapo kwa sababu wametulia watu wa utakatifu kweli. Naona wengine wapiga mtu kweli. Haleluya. Kama kuna kujisafiri, kile kwa kwa mazuri, kile kwa kuji. Lakini unachukua mtu wako hapo na hii atakuwa pasta hapo kanisani. Pasta akasema wewe Mungu ndiye amekuchagua. Na hapo nilijaribu ilikuwa ni nini? Hakuna. Bwana si sana. Can you weka hii kitu kwa watu waliokoma, wanaopeleka habari njema? Wakati ukijijua wewe kuna nini, ndio mwisho wako. Eh, sikia hiyo. Wakati ukijua kuna nini, yaani uko bora, ndio mwisho wako. Amen. Amen. Wakati ukisikia mimi ni akida, siwezi sikiliza, ndio mwisho wako. Ndio mwisho wako. Utakuwa ukituona unakimbia. Haleluya. Unakimbia. Sasa unakimbia ni duniani na Mungu akujua. Unakimbia wewe wapi? Ujioni kama unafanya mchezo. Kwa sababu kumejaa kida mingi, umekidika. Piga Bwana makofi mazuri. Makofi unapiga kweli kweli. Yaani makofi ni mazuri kweli. For example, nilikuwa niko MCA. Nataka leo ninunue drum set. Ninunue microphones. Ambao mnahangaikia mpaka sasa kazi lini? Haleluya. Alafu wewe uko pesa kunipigia. Mbona kama unaangalia? Haleluya. Hiyo raha kila mtu lazima tuache mwaka huu, sawa? Bwana asifiwe. Mkuje watu kanisani, wala ambao kuja kanisa, hata mchungaji anafurahia. Akiomba anakuwa na uzito. Mchungaji anaomba kanisa. Watu wamechoka kuliko mchungaji. Bwana asifiwe. Kuja kanisa mchungaji watu wameingia watu 30 pasta siku hii. Maombi machache. Alafu kidogo baraka zinaingia. Kidogo kidogo kwenda tuiulize hivi. Tunakuja tukifikiria atakuja kweli. Kwanza kwa vitu vingi vimekuja hapa kili vimekuja hapa. Kwa wacha dunia tu. Mimi hata leo mambo kana kwa sina. Ama sasa tutakuwa niongee. Leo hata sina hapo kwa sina leo. Acha tuende tu kwanza. Sijui niweze kwenda kwa kinyume. Unakuja wewe kaa. Unajua mchungaji kwa moyo wake ni baraka. Haleluya. Moyo wake ni kwa amani. Akiongea, anaongea amani. Lakini ilikuwa siku. Ah? Kwa anakuja mchungaji anauliza sasa watu kwa hawezi kuambia anakuwa gogoyo. Sote unapata shida. Lakini ukijitoa, asubuhi umefika pale mfika nyumba na mama umeingia, watu wameingia kanisani, bila mkuu service ya kwanza mchana. Wapendwa wangu, tukifunguka, Mungu anatufungukia, anatufungua, anatusaidia kweli. Haleluya. Kwa hiyo wale kidogo kuna Mungu anatufungua. Mimi nawashuhudia, sijawahi fanya kazi kwa kampuni mwaka kaisha. Bwana sasa. Mwaka kaisha. Hiyo kwenu sio shuhuda. Ninahangaika niende hapa, niende hapa, madeni huku, kila kitu pande lingine. Yeye sina maisha mazuri, lakini tangu nikizake hapa. Naona nini? Ha?
Ni mtu atoka anasema kanisa sijui kama ilibarikiwa. Wewe unafanya uganga wewe. Sijui watu kanisa wanataka kubarikiwa vipi? Watu wanakuja na nao wameweka moyo ndani, wanainuliwa, wao wanasema hakuna Mungu. Hao. Mungu yuko hapa. Mungu yuko. Wale wakanisa wanaona Mungu, Mungu yuko hapa. Bora tu uwe na tumaini. Gabriel imeeleka. Hata kuna Mungu hapa. Unaona kanisa zingine Mungu anapigiwa simu. Ati sasa God yuko hapa. Atoe basi hiyo, tupigie simu. Tunajua mnapenda kuona kwa macho, tunataka kuona imani. Bwana asifiwe kanisa. Haleluya! Mimi moja pekee nasema sauti gani? Haleluya! Kweli? Haleluya! Deuteronomy 31:6. Some. Kumbukumbu la Torati 31:6. Bwana asifiwe. Hata kama una njaa, Bwana asifiwe. Praise the Lord. Hata kama kuna kitu, hata kama unasoma kuliko watu wa kanisani, hata kama una ndeni kwa kanisa, sifu Mungu. Amen. Wacheni mambo madogo madogo. Wacheni mambo madogo madogo. Ndugu yangu mwingine ni sawa na ibada, mambo madogo madogo haina haja. Hata kama wewe umekosa Bwana, endelea. Hey, Kumbukumbu la Torati hakuna. Tena Mungu ile fuko usiku na Mungu. 31:6.
Kumbukumbu la Torati 31:6.
Ndio.
Iweni hodari na moyo wa ushujaa,
Bwana asifiwe. Iwe ni hodari na moyo wa ushujaa, moyo wa kijeshi.
msiogope wala msihofu,
Msiogope wala msihofu.
kwa maana Bwana Mungu wako yeye ndiye anayekwenda pamoja nawe.
Baba kachini. Chama kachini kwa sana. Usipige kutumia Biblia tu inakuwa mchachapa, umechapa Biblia. Yaani umetandika makofi, yaani umechapua unaona makofi. Yaani Mungu ndiye ya anaflow na mimi. Wewe unataka kuflow na mimi which way? Wewe ni nani wewe kuflow na mimi? Baba. Nyasaye Mungu kwa Nyasaye Mungu kwa. Yaani Mungu ndiye anatembea na sisi. Vijana, anatembea matembei. Ah? Mwatembea pekee yenu. Kwanza nataka simu zenu nibaki nao leo hapa. Nataka leo naingia online service. Nataka ile online service kuna watu 40 wiki hii, wiki ijayo mkotumia. Msikize neno, neno wasaidie. Haleluya. Mnapoenda mahali kutafuta kazi. Kazi. Wanaona Mungu amekuja wengi. Waona madirekta wamekuja, managers wamekuja. Hawa ndio tulikuwa tunamtaka ndio wao. So wiki yako ikichukuliwa, wewe utakujua kesho. Unaenda saa hiyo pa, unaingia wa, unaanza kazi. Unakuja hapa, Bwana asifiwe. Tunakushuhudia ile ndio job. Na sisi tufurahia. Haleluya. Sitaki mtu atoke hapa anajua ataenda mara rudi. Haijelewi kama anaenda kwanza hapo kanisani na wasiwasi. Jamani, ile nyumba tutalipa namna gani? Leo utakula nini? Haleluya. Haleluya.
Amina.
Mungu ndiye anafanya nini? Hapa soma Biblia tena. Deuteronomy 31 31:6. Soma tena.
Deuteronomy 31:6 inasema, uweni hodari na moyo wa ushujaa, usiogope wala usihofu, kwa maana Bwana Mungu wako, sorry, kwa maana Bwana Mungu wako yeye ndiye anayekwenda pamoja nawe, hata kupungukia wala kuacha.
Ndio. Ndio. Bwana sasa. Mama mchungaji, Bwana ndiye anatembea na CWC. Hatutapungukiwa na hatuacha. Haijalishi watu wanakutuhusu nini. Hatujali. Hatujali vile wanaendelea. Tunajali Mungu anasema nini? That's enough for us. Hiyo ingine ni yenu. Na mimi mtu anaona kinyume na kanisa aniambie mbingu maana ni na Yesu Kristo wakitengeza mbingu. Then nitasema sasa wewe ni uko sawa. Hatupungukia. Bwana sasa. Sasa hivi nikiwa nasoma hivi nikiamba sasa shilingi sasa jua. Lakini kuna pesa nyingi sana.
Kuna nyingi. Oh, mama anasema sina pesa, umeona kama si. Haleluya! Bwana asifiwe. Kanisa, haleluya! Hatutapungukiwa. Bwana ndiye anatuongoza, anatembea pamoja nasi. Hiyo unayosikia, unayoona ni yako, sisi tunayo ya Mungu. Umefunguka? Umefunguka? Ha? Haleluya, haleluya. Ndugu, ona, ndugu kwa online. Online, online. Kuna ndugu hapo online, utakuwa online leo. Kama utaenda uchezee utasafari kwa popote bado ni wewe. Kama utapigia simu pastor David na kupatia bado ni wewe, mimi sijui bado kuona online. Isaya 40:31, nafikiri soma very fast. Isaya 40:31. Wacha soma kwa ile hii. Bwana si kanisa. Nimesema Biblia next week nasema tena. Na naamini Mungu atapata ufunguo mbalimbali kwa hii Biblia. Haleluya kanisa. Bwana asifiwe.
Amen.
Kama upige amen, tunasimama mpaka upige amen. Nafikiri Isaya 40:31. Soma kwa sauti.
Isaya.
David anasema Isaya 40:31 kwa sauti.
Nitasoma.
Read.
Bali wao wamngojao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu juu kwa mabawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia.
Hey. Hey. Yes. Hey. Bwana asifiwe. Can you clap for the Lord? Unajua kichini. Wanaongoja Bwana hawatachoka. Hiyo ni matumaini kwa Mungu. Uniombee nizidi kusoma kwa Mungu. Hata kama wanatembea kwa miguu, hawatafanya nini? Amesoma saa 40:31.
Isaya 40:31 nasema, bali wao wamngojeao Bwana
Na
watapata nguvu mpya.
wacha hapo, usikae chini. Wale wanaongojea Bwana watapata nguvu mpya. Kanisa, Bwana asifiwe. Ha? Haleluya. Vijana, wale wanaongoja Bwana watapata nini? Nguvu nini? Mungu hataki nguvu yako ya uzee. Hiyo nguvu ya kitambo Mungu hana haja nayo. Hiyo akili yako Mungu hana haja nayo. Hizo vitu vyako nafanya Mungu hana haja nayo. Lakini anasema wanaongojea Bwana, yaani Mungu anatupa matumaini kwamba tunapokuwa tumekaa hapa, hatuoni kufanikiwa, hatuoni kufaulu, hatuoni kuinuliwa, lakini anasema as long as we are waiting for the Lord, utapata nguvu mpya. Bwana asifiwe sana. Alafu inasemaje?
Inasema
Eh.
watapanda juu kwa mabawa kama tai,
Eh. Yaani watainuliwa. Kitu cha kwanza mtapata nguvu, alafu tena mtainuliwa. Ni kweli si kweli? Yaani niongee hivi alafu toka free. Free. Yaani wewe kwako free. Hapana. Wewe ni msikitini. Niongee hivi. Nani wewe tena kwa mlango unazulika hapa. Hapana, hiyo sio nzuri. Bwana.
watapiga mbio wala hawatachoka,
Bwana sasa wataenda mbio. Yaani mtu aende mbio asitoke, si ni miujiza. Kuna ingine bakia. Soma ya mwisho kama kuna ingine. Kuna.
watakwenda kwa miguu wala hawatazimia.
Bwana sasa. Mtu atatembea mpaka Voi na azimii. Bwana sasa. Nimesema hivi, upendo ama yote tukifuata kanisa yetu itakuwa empty. Itakuwa ni kanisa ina shuhuda. Maana tuko strong. Hatuvunjiki moyo, tuna matumaini kwa Mungu. Hatuombi mambo yetu, tunaomba Mungu. Kuna mtu amesikia? Hatuombi mambo yetu tunaomba nani? Mungu. Wa vijana, Mtumikie Mungu. Mtumikie Mungu tafadhali. Vijana mjitoe, mtumikie Mungu. Vijana mko wengi kanisani. Niwatengeze youth rally. Nialike watu kutoka sehemu mbalimbali. Muje msaidiane katika huduma. Vijana mko wengi. Kuweni maono kanisani. Kuweni maono kanisani. Vijana ndio kanisa simama. Kiongozi vijana kwa strong. Make sure vijana wanakaa kanisani na wanakaa na neno la Mungu katika kanisa la Mungu. Tena Mungu anabariki. Wazee mnaona hapo watakuwa strong kwa sababu vijana wako strong. Wamama watakuwa strong kwa sababu vijana wako strong. Tushikeni kanisa kama part ya property wetu zetu. Umeelewa hiyo maneno? Bwana asifiwe mpaka hapo. Amen. Mbona kwani leo nimekosea mtu? Hata ngoja nyesha. Leo imenyesha tu. Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen.
Isaya 41:10. Isaya 41:10. Na kwa leo sijui waendelea, lakini tunawachia hapo. Tutasoma kidogo moja bila tunawacha. Bado Biblia mbili.
Inasema, usiogope, kwa maana mimi ni pamoja nawe.
Yes. Yeah. Bwana asifiwe. Fear not, because I'm with you. Hallelujah. Fear not. Wacha uoga. Maana mimi kuna wewe. Mungu anasema tusiogope. Usihofu. Mimi niko na wewe mama. Mungu ameongea, amekuja pale kwa nyumbani. Ta, ta. Akasema mama, usiogope, mimi niko na wewe. Yaani president akuje kwako. Na ni Mungu ndiye president anasema mama, mimi niko na wewe. Kwa hiyo hata kabla tu akitoka kwako tu hivi, yaani kuna kile atakuahidi atakupatia. Sasa kuna watu watakuita interview, watakuita kuhoji. Tena wanasema mama, mama, huyu mama mpatini. Kuna mmoja mwingine sio John, mtoto wake sio aliuawa DCI, si kitu kama hiyo. Sasa sikia huyo Sakai, mimi nasoma kwa mazishi. Huyo mzee nilikuwa nataka nimuone. Yaani mambo kama hayo, unaona? Umetembelewa na mkubwa. Umeelewa? Sasa watu wanataka kuona. Hawakuambia kuja na fare yako tukuone. Hapana. Watakutumia fare ili wakuone. Amen. Watakutengenezea alafu utakuuliza mama, mama unataka nini? Au kama mimi wewe. Mama na nataka drums. Sasa mwambie kitu kama wewe. Ati unataka drums ya kanisa. Wengine wanasema drums kwa baba wewe. Wanasema nataka nyumba, nataka pesa, nataka nini? Bwana sio kanisa. Sasa Mungu ni nani? Akisema mimi kuja na. Pastor rudia tena anasema nini? 41:10 Isaya.
Usiogope, kwa maana mimi ni pamoja nawe.
Usiogope. Mimi ni pamoja na wewe, nani naongea?
Usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako.
Usifadhaike. Mimi ni Mungu wako.
Nitakutia nguvu, naam nitakusaidia.
Nitakutia nguvu. Aya, endelea. Endelea. Anafanya nini? Yaani unaona udhaifu uko naye. Mungu anasema atakutia nguvu, usiogope. Mimi ni Mungu wako.
Nitakutia nguvu, maana naam nitakusaidia, naam nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu.
Ndio. Haleluya. Wakume. Haleluya. Baba anasema usiogope, akikuinua, akikubariki, akushika na mkono, hautaanguka. Bwana si sana. Ukitazama kidogo, mtu anaanguka huyu mtu. Wewe naye unaongea vitu gani wewe? Haleluya. Yaani mtu akitazama kidogo anasema namna hii, huyu ameanguka. Wewe Mungu anasema ndio kwako, nimekushikilia usianguke. Wewe unaanguka mbele. Huyu atakaweza atakuja tena. Nani kwambia? Mungu. Haleluya kanisa. Simpigie Bwana makofi kidogo jamani. Bwana asifiwe. Nisome Zaburi 39:7. Zaburi 39:7. Hey. Kanisa, praise the Lord. Bwana asifiwe kanisa. Eh. Inasemaje? Kwa mwingine angalia Marko 9:3 itasomwa na huku. Hiyo Marko itasomwa huku. Isomwe huku Zaburi 39:7 haraka haraka.
Zaburi 39:7 inasema, na sasa ninangoja nini?
Yes, mtumishi.
Na sasa ninangoja nini, ee Bwana?
Ano hiyo tutakanisa. Sasa Mungu anakuuliza, Huh? What are you waiting? Bwana asifiwe sana. Mark, St. Mark 9:23. What are we waiting? Our God is asking us. Mama, Bwana asifiwe. Anasoma.
123.
Ah, anasema nini?
Nasema
Ndio.
Yesu akamwambia, ukiweza yote yawezekana kwake aaminie.
Imeisha hivyo.
Maisha hivyo hivyo tu.
Bwana niko sawa. Yule ambaye ataweza yote, inawezekana kwake yeye amwaminie kwa Kristo. Bwana sasa. Haleluya kanisa. Umeeleweka? Wakoma wanne wanapata imani. They are moving, they wanasonga mbele kwa imani. Wanafika kupokea vitu vyao kwa imani. Hali hiyo inaitwa hope, matumaini. Mama, japo kwa hali ni ngumu, siwezi, nimechanganyikiwa na maisha, lakini si Mungu bado yuko, atanipigania, atanishika mkono, sitaanguka, ataniinua juu. Ninatamani. Awe, nataka niingie hiyo saa nyingine si vizuri. Unajua wewe jana anajua kuimba hivi lakini anajificha. Make sure ajira leo hivi kuimba, na kama utaimba hivi utaenda nyumbani utakapo saa 12 hapa nusu. Bwana asifiwe kanisa. Haleluya kanisa. Haleluya kanisa. Mimi nimeweza kuhubiri asubuhi hii. Mpigie Mungu makofi kwa ajili ya neno ambalo ameleta kwa sisi. Haleluya kanisa. God is good. Na kila wakati Mungu ni mwema.
Mungu ni mwema. Amen.
Jack, kujeni mbele hapo. Mungu, leteni, kujeni watu huko mbele. Nataka mjaa hapo mbele hapo. Hizi vitu vya mbele vijaa. Kama kiti iko mbele yako, sasa step ahead. Anza kupata cheo cha mbele, cheo cha mbele, cheo cha mbele. Jack, move from there, come forward. Kuja mbele, kuja mbele basi. Mbele mbele basi nyuma. Kuja mbele, kiti cha mbele. Mbele kana mbele sana. Unajua wale watu wanaibu ndio wanakaa kule nyuma kona kule, lakini wale ambao wajasiri Mungu ni Mungu wao, wanakaa mbele. Haleluya. Wanakaa mbele. Waki ngoja kuwa Bwana ingie ndani yao. Haleluya. Lakini wewe unaibu unajishuku kama ulifanya au kufanya, unakaa kule. So msipende vitu vya nyuma ni vya shetani na Biblia inaandika si Mungu. Kanisa, Bwana asifiwe sana. Niko na moyo furaha, niko na moyo amani. Kwa sababu Mungu anatenda, Mungu anainua, Mungu anabariki. Na mimi Mungu atafanya zaidi na zaidi, na tutamuona wakati wote vile, tuzidi na Mungu wetu. Asante sana kwa pastor mchungaji wetu mkuu Pastor James. Umenisomesha mpaka leo. Hata nikisaidiwa na madhuruba, unaniambia David, wewe hukujichagua, ni Mungu alikuchagua. Songa mbele ufanye kazi ya Mungu. Hiyo ni moyo wa Mungu. Na angekuwa ni pastor tu, wale businessmen pastors wangeniambia David, wewe kaa nyumbani pumzike, na ngoja malaika kuja kufanya kazi. Haleluya. Tumuone Mungu kwa kila jambo. Gabriel yuko wapi? Tafuteni Gabriel. Tafuteni Gabriel tafadhali. Ibada ya kwanza imeisha. Ibada ya pili ambavyo itakuwa ni vizuri. Nina moyo furaha, nina moyo wa kujiheshimu nikiwa mbele yenu, nina moyo wa kunyenyekea. Mtu kuacha shughuli zake kuja hapa kwa ibada imegharimu mkono wa Bwana. Kila mtu hapa na njia zake, ana kile kilimtoa kwao nyumbani kuja kufanya. Hatukuja kuabudu, tulikuja hapa kutafuta maisha, sio hatujakuja hapa kuabudu. Lakini kupita kwa hiyo tena Mungu ametuita. Amen. Kupita kwa hiyo tu Mungu ametuita. Gabriel nimemwita hivi, Gabriel, Bwana asifiwe. Ikifika Sunday, sema Sunday.
Sema.
Nataka kuona kile kimeandikwa M-Pesa hapa na iko nao. Agree. Ikifika nini? Inamaanisha Sunday huwezi kuja kanisani kama hivi tu. Sawa?
Kwa M-Pesa imeandikwa pale, imeandikwa pale. Wale wana pesa kwa M-Pesa kama sisi wadozi au wadozi naweka pale ndani. Haleluya. Pigeni Bwana makofi mazuri. Haleluya. Bwana kidogo, Bwana asifiwe. Kama Bwana asifiwe sana. Hebu Mungu nilimwona usiku bwana. Pigeni makofi. Amen. Sikupige amen. Tena kurudi tena.
Haleluya.
Mambo utashuhudia wewe baada ya katikati. Lazima utashuhudia. Haleluya. Kiongozi wa Bwana maisha wangu wale bwana. Ana Mungu, nilimwona Mungu ndani yake leo juzi. Niliona Mungu sana ndani yake. Amen. Kanisa naupenda sana, naupenda sana. Tufanye kazi pamoja, kanisa la Mungu lisonge mbele. Bwana asifiwe sana. Hii ndio kanisa Mungu ametupatia, hatuna ingine. Brother yangu yuko hapa na bibi yake alikuja naye alikuja. Kwa hiyo siku ndugu alikuwa anakuja hapa, nilikuwa nakaa sana. Kwa hiyo mtu anaenda. Lakini sasa anakuja na yuko. Baba, endelea hivyo hivyo. Endelea hivyo hivyo, tushikane mikono, tusonge mbele. Ile siku tunaenda Migori, kufungua kanisa la CWC ni kanisa.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Sifiwe Bwana Yesu, sifiwe.
Oh.
Bwana Yesu
Sifiwe. Bwana Yesu sifiwe. Bwana Yesu
sifiwe. Bwana Yesu sifiwe.
Baba. Bwana Yesu sifiwe.
Bwana Yesu, Bwana Yesu,
Bwana Yesu sifiwe.
Bwana Yesu sifiwe.
Bwana Yesu Baba
Bwana Yesu sifiwe. Bwana Yesu.
sifiwe.
Oh.
Bwana Yesu sifiwe. Bwana Yesu.
Tuombe. Baba, tunakushukuru kusema ni asante. Asante Bwana kwa asubuhi ya leo kutupa kibali, kutupa ushindi. Tumeona mkono wako, tumesikia kwako. Tunapoenda kutoa sadaka, Mungu, bariki kazi ya mikono yetu, bariki mapato yetu, bariki mifuko zetu, bariki kila mmoja anatoa siku ya leo. Hata wale ambao hawana Mungu, wabariki siku nyingine wamepata, wale watoa kwa ajili ya kazi yako. Tunamshukuru Mungu kwa Mungu kabla muda mwingine. Baba, nimeomba haya machache katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Kila mtu aseme amen. Ni wakati mzuri, nataka nimtolee Bwana. Kama una M-Pesa, utapewa M-Pesa namba, utatoa. Kama una cash, utaweka hapa. Kwa hiyo naomba tukaweze kumtolea Bwana. Yeyote yule na sadaka yake fungu la kumi, sadaka ya shukrani, karibu hapa mbele mtolee Bwana. We Baba, we Baba, we Baba, pokea sifa.
Ye Baba, ye Baba, Baba pokea sifa.
Baba, we Baba, we Baba, oh, we Baba, we Baba, we Baba, pokea sifa.
Yesu. We Baba, we Baba, we Baba pokea sifa.
We Baba, we Baba, oh, we Baba, we